The scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 8 through 11.
Andiko la leo latoka kwa kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 8 hadi 11. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo maneno anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekufa kisha akafufuka.
And to the angel of the church in Smyrna write, the first and the last, who was dead and has come to life, says this, I know your tribulation and your poverty, but you are rich, and the blasphemy by those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri. Nayajua masingizio ya wale wasemao kuwa ni Wayahudi, lakini sio, bali wao ni sinagogi la Shetani.
Do not fear what you are about to suffer.
Usiogope mateso yatakayokupata, na kuambia Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili kuwajaribu, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10.
Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Be faithful until death, and I will give you the crown of life.
Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa.
He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Yeye ashindaye hatadhuriwa kamwe na mauti ya pili.
He who overcomes will not be hurt by the second death.
Ndugu na dada wapendwa na watazamaji wa GCN,
사랑하는 성도 여러분, 시청자 여러분, 주를 믿는 사람이나 믿지 않는 세상 사람이나 살아가면서 이런저런 환난을 당하기도 합니다.
hata kama watu wanamwamini Mungu ama wamwamini, wote wanapitia dhiki aina moja au nyingine wakati wao wa kuishi duniani.
그런데 원칙적으로는 비록 세상에서는 여러 가지 환난을 당하던 사람이라 할지라도 주 안에 들어오게 되면 하나님께서 지켜주심으로 모든 환난이 떠나야 하지요.
Kama sheria ya kawaida, wakati mtu anamwamini Mungu, hata kama alikuwa anapitia magumu mengi, magumu yote ambayo alikuwa anapitia ama dhiki lazima isimame na imuondoke.
그러나 실제로는 주를 믿는 사람들 중에도 여전히 환난을 당하는 경우들이 있습니다.
Ni kwa sababu Mungu anawalinda. Lakini kwa kweli tunaona kwamba kuna waumini wengi katika Bwana ambao wanapitia magumu.
하지만 주를 믿는 사람들이 겪는 환난과 세상 사람들이 당하는 환난과는 다르지요.
Lakini dhiki ambazo wanapitia ni tofauti na zile dhiki ambazo watu wa dunia wanapitia.
겉으로 볼 때는 비슷한 것처럼 보여도 주 안에 들어와서 겪는 환난은 그것을 믿음으로 잘 통과해 나왔을 때 결국 영혼이 잘 되어지며 하늘에도 상급을 쌓는 과정이기 때문입니다.
Zinaweza kuwa zinaonekana zinafanana, lakini wakati waumini wanashinda zile dhiki kwa imani, roho zao na nafsi zao zinafanikiwa na thawabu zao za mbinguni zinaongezeka. Jinsi niliwaelezea kupitia kwa ujumbe uliopita, kuna dhiki aina mbili ambazo waumini wanapitia.
지난 시간에 말씀드린 대로 주를 믿는 사람이 겪는 환난에는 두 종류가 있지요. 첫 번째는 주님을 믿기 때문에 받는 환난입니다.
Ya kwanza ni ile dhiki ambayo unapitia kwa sababu ya kule kumwamini Bwana.
어두움의 이 세상 가운데서 비치신 주님의 말씀대로 살기 위해 받아야 하는 이런저런 환난들이 있지요.
Kuna dhiki pia ambazo unaweza pitia ili kwamba uishi kwa neno la Mungu ambaye ni nuru peke yake. Wakati huu tunaishi katika dunia ya giza.
예를 들면 믿지 않는 가족들이나 주변으로부터 받는 핍박이 있을 수 있고, 학교나 직장 등에서 진리대로 살려고 하다 보면 믿지 않는 세상 사람들로부터 받게 되는 환난이나 핍박 등이 있는 것입니다.
Kwa mfano, unaweza pitia dhiki kutokana na watu wa familia yako ambao hawajaamini ama majirani. Wakati unajaribu kuishi katika kweli, unaweza pitia dhiki au dhihaka kutoka watu wasioamini, labda tuseme huko shuleni ama katika biashara yako.
이런 경우는 그 모든 환난과 핍박이 오히려 받는 사람에게 상급과 축복이 되지요.
Katika hali kama hii, dhiki zote na dhihaka zote zitafanyika kuwa thawabu kubwa mbinguni na pia baraka kwako.
그래서 이러한 사실을 믿었던 사도들은 자신들이 주의 이름으로 인해 핍박받을 수 있다는 것만으로도 감사했습니다.
Mitume waliamini hivi, na hivyo walifurahi sana walipokuwa wanateswa na kupitia dhiki aina kadhaa kwa ajili ya jina la Bwana.
사도행전 5장에는 사도들이 주님의 이름으로 인해 채찍에 맞기도 하고 옥에 갇히기도 하는 등 여러 가지 환난을 당하는 내용이 나오는데, 41절에 보면 사도들은 그 이름을 위하여, 즉 예수 그리스도의 이름을 위하여 능욕받는 일에 합당한 자로 여기심을 기뻐하면서 공회 앞을 떠나니라 했지요.
Matendo ya Mitume 5, tunaona mitume walipitia magumu mengi kwa sababu ya kupigwa viboko na pia kufungwa gerezani ni kwa ajili ya jina la Bwana. Mstari wa 41 unasema, nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina la Bwana.
그러니 사도들은 주의 이름으로 인해 환난을 당할 때에도 그것을 힘들어하거나 부끄러워하는 것이 아니라 오히려 기뻐하고 감사하며 즐거워했던 것입니다.
Jinsi unavyoona hapa, mitume hawakuhisi kulemewa ama kuaibika wakati walikuwa wanapitia dhiki aina kadhaa kwa sababu ya jina la Bwana. Badala yake walifurahi, wakawa na shukrani pia.
성도 여러분, 그런데 어떤 경우 여러분 편에서는 주를 믿기 때문에 환난이나 핍박을 당한다고는 말하지만 실제로는 여러분이 지혜롭지 못해서 굳이 받지 않아도 되는 환난이나 핍박을 자초하는 경우들도 있지요.
Ndugu na dada wapendwa, katika hali zingine unaweza pitia pia dhiki ambazo hazifai ama dhihaka ambazo unajiletea we mwenyewe kwa sababu haukuwa mwerevu. Hata kama unajiambia kwamba unapitia dhihaka kwa sababu ya imani yako kwa Bwana, sio vile.
그건 오히려 하나님 영광을 가리는 일들입니다. 아내가 지혜롭지 못하게 행동함으로 믿지 않는 남편으로 하여금 아내가 교회 나가는 것을 시기 질투하게 만들기도 합니다.
Kama mke atakuwa bila hekima na tuseme mume wake si muumini, huyo mume anaweza kukasirika ili kwamba amzuie asiende kanisani.
때로는 여러분이 절제하지 못하고 해야 할 말과 하지 말아야 할 말을 분별하지 못함으로 교회와 목자가 애매히 욕을 받도록 만들기도 하지요.
Wakati hauna roho kiasi na wakati pia huwezi kutambua mambo katika kweli na unasema vitu hufai kusema, unaweza pitia magumu.
또는 믿지 않는 가족들로 하여금 반발심을 일으키도록 말하거나 행동하기도 합니다.
Ama tuseme unaishi katika familia ya watu wasioamini, wanaweza chukizwa kwa yale mambo ambayo unaongea kama uongee kwa hekima.
이런 경우들은 여러분이 주를 믿기 때문에 받는 환난이나 핍박이라고 하기보다는 여러분이 조금만 지혜롭고 선하게 행동한다면 얼마든지 받지 않을 수 있는 것들이죠.
Hizi dhiki ambazo unapitia si kwa sababu ya jina la Bwana. Aina ya dhiki hizi ni zile ambazo unapitia kwa kuwa hauna hekima. Ungeziepuka kama ungekuwa na hekima na ungeonyesha wema.
여러분이 잘못해서 받는 핍박을
Haufai kusema kwamba unapitia magumu kwa sababu ya jina la Bwana
나는 주님 까닭에 주님 때문에 이렇게 핍박을 받는다라고 말해서는 아니 되는 것이죠.
na Kwa kweli ni kwamba unadhihakiwa kwa sababu ulifanya jambo baya.
그런데 이런 경우들과는 달리 원수마귀 사단의 주관을 받는 사람들에 의해 하나님의 사람들이 받는 환난과 핍박이 있습니다.
Kando na hizo, kuna dhihaka pia ambazo waumini wanapitia, na ni ile kutokana na dhihaka ambazo wanadhihakiwa na watu ambao wanaongozwa na adui na shetani na ibilisi.
바로 구약과 신약의 믿음의 선진들과 하나님의 사람들이 하나님의 뜻과 섭리를 이루기 위해 받아야 했던 환난과 핍박이지요.
Aina hii ya dhiki na dhihaka ni zile ambazo mababu zetu wa imani walipitia katika Agano la Kale na Agano Jipya ili kwamba watimize toleo la Mungu.
만약 오늘날에 그러한 환난과 핍박을 받으면서 주의 복음을 전파해야 한다고 하면 과연 담대히 나가서 전할 사람들이 얼마나 될까요?
Ni watu wangapi siku hizi ambao wanaweza hubiri Injili kwa ujasiri, kutangaza Bwana kama watajua kwamba watapitia magumu kama hayo na dhihaka kama hizo?
그런데 본교회는 앞으로 때가 되면 바로 이러한 환난과 핍박을 무릅쓰고 복음을 전해야 하는 사명이 있습니다.
Lakini kanisa hili liko na kazi ya kuhubiri Injili licha ya magumu na dhihaka hizo zote ambazo watakuwa wanapitia wakati wanahubiri.
물론 지금까지도 본교회는 복음 전파를 위해 숱한 환난과 핍박을 당하기도 했지요.
Naam, kanisa limepitia magumu mengi na dhihaka mingi na dhiki kwa sababu ya kuhubiri Injili.
하지만 그럴수록 본교회를 통한 세계 선교의 섭리는 더욱 창대하게 이루어져 왔던 것을 보게 됩니다.
Lakini kanisa hili limepata mafanikio makubwa kwa toleo la huduma ya dunia yote mzima, hata kama lipitia dhiki na dhihaka.
또한 여러분을 핍박하는 사람들을 미워하고 저주하는 것이 아니라 로마서 12장 14절에 너희를 핍박하는 자를 축복하라.
Na jinsi vile Warumi 12:14 inasema, wabarikini wale wanaowatesa wala msiwalaani. Kama hauwachukii ama kuwalaani wale ambao wanakudhihaki, unafaa wabariki na uwaombee.
축복하고 저주하지 말라는 말씀처럼 그런 사람들을 위해서라도 축복해 주고 기도해 줄 수 있는 마음이라면 그 마음이 얼마나 선한 것입니까?
Je, itakuwa ni moyo wa wema aje ambao uko nayo? Mitume Paulo alikuwa na aina hiyo ya moyo.
사도 바울은 바로 그러한 마음을 일구었고 주를 위해 받는 핍박과 환난을 오히려 기쁨과 감사함으로 받았기 때문에 하늘나라에서도 그처럼 높은 위치에 이룰 수가 있었던 것입니다.
Alichukua dhiki zote na dhihaka zote ambazo alipitia kwa ajili ya Bwana akiwa na furaha na shukrani. Ndiyo maana wakati huu mbinguni ameinuliwa sana. Haijalishi utapitia dhiki kiasi gani kwa ajili ya jina la Bwana, ili ya kwamba utembee katika kweli, tafadhali na kuomba ufurahie na ushukuru kutoka ndani ya moyo wako.
그러므로 여러분 모두는 진리를 쫓기에 주님의 이름으로 받는 어떠한 환난이 있다 할지라도 마음 중심에서 기뻐하고 즐거워하시기 바랍니다.
Naomba Bwana Mungu akubariki zaidi wewe ambaye unajaribu kupitia dhihaka ukiwa na furaha kwa ajili ya jina la Bwana ukiwa hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo ninaomba.
그런 분들에게 아버지 하나님께서 하늘나라에서뿐 아니라 이 땅에서도 풍성한 복으로 갚아주시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Ndugu zangu na dada zangu, tofauti na zile dhiki ambazo unapitia kwa ajili ya jina la Bwana, kuna dhiki ambazo pia unapitia kwa sababu adui shetani ibilisi anakushtaki kwa kuwa hujaishi katika kweli.
성도 여러분, 그런데 이처럼 주님의 이름으로 인해 받게 되는 환난과는 달리 자신이 진리 안에 살지 못함으로 사단의 송사를 받아서 오는 환난이 있습니다.
Kwa mfano, watu wanapitia magumu mengi ama dhihaka wakati ambapo wako mikononi mwa adui, wakati hawajamwamini Bwana.
물론 주님을 믿기 전에도 세상에 살면서 원수 마귀 사단으로부터 많은 시험 환난을 당하지요.
Wanakuwa ni chakula kwa adui ibilisi na shetani bila kujua kwa nini unapitia masaibu.
그러나 그때는 왜 자신에게 그러한 시험 환난이 왔는지도 모른 채 원수 마귀의 밥이 되며 살았습니다.
Lakini masaibu na dhihaka ambazo unapitia wakati umemkubali Bwana na kufanyika mtoto wa kweli wa Bwana ni tofauti na zile ambazo unapitia wakati haukuwa umeokoka.
하지만 주님을 영접하고 하나님의 자녀가 된 후에 주 안에서 겪게 되는 시험 환난은 세상에서 당하던 시험 환난과는 다르지요.
Ziko tofauti aje basi?
그렇다면 어떻게 다른 것일까요?
Jinsi vile Wafilipi 3:20 inasema, lakini wenyeji wetu uko mbinguni, nasi tunamungoja kwa shauku Mwokozi kutoka huko, yaani Bwana Yesu Kristo.
우리가 예수를 구세주로 영접하고 하나님의 자녀가 되면 빌립보서 3장 20절에 말씀한 대로 우리는 하늘나라의 시민권을 가진 천국 백성이 됩니다.
Kama umemkubali Kristo kama Mwokozi wako, unafanyika mwana wa Mungu, nawe pia unakuwa na wenyeji wa mbinguni.
그리고 이때부터는 하늘나라의 시민권을 가진 자로서 하늘나라의 법에 따라야 하지요.
Na kuanzia hapo lazima utii sheria ya mbinguni na ufanyike raia wa mbinguni. Wakati unavunja sheria ya mbinguni, adui ibilisi na shetani wanakushtaki.
그런데 만약 이 법에서 어긋나게 되면 그때는 원수마귀가 송사를 하게 됩니다.
Katika ile nafasi ya adui ibilisi na shetani, wakati ulikuwa mwenye dhambi duniani na pia ulikuwa mtoto wa shetani, na sasa umebadilika, sasa ukawa mtoto wa Mungu.
원수마귀의 입장에서는 세상의 죄악 가운데서 마귀의 자녀였던 사람이 주님을 영접하고 하나님의 자녀가 되므로 자기 자녀를 빼앗겼기 때문에 어떻게든 다시 찾기 위해 혈안이 되어 있지요.
Sasa shetani anakasirika na anatafuta njia ya kukurejesha katika ufalme wake. Na inapowezekana, adui shetani anajaribu akushtaki na kuletea magumu na majaribio na dhihaka, ili kwamba upitie magumu ndio uache ufalme wa mbinguni.
그래서 어떻게든 송사거리만 있으면 그것을 가지고 송사하여 시험 환난을 가져다 주므로 어려움을 겪게 하고 고통을 당하게 만드는 것입니다.
Kuna watu wengine ambao kimakosa wanaamini kwamba Mungu anawafanya wapitie yale magumu, hata kama wanapitia yale magumu kwa sababu ya makosa yao wenyewe.
그런데 이렇게 시험 환난을 겪는 사람 중에 혹가다 어떤 사람은 자신의 잘못 때문에 시험 환난을 당하면서도 이를 오해하여 하나님께서 시험을 주시는 것으로 생각하는 사람들이 있지요.
Kwa hivyo haufai kukosa kuelewa hali hii.
그러나 결코 이러한 오해가 있어서는 안 됩니다. 우리 하나님께서는 누구를 시험하시는 분이 아니지요.
Baba wetu huwa ajaribu mtu yeyote. Jinsi vile Yakobo 1:13 nasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
야고보서 1장 13절에 사람이 시험을 받을 때 내가 하나님께 시험을 받는다 하지 말지니 하나님은 악에게 시험을 받지도 아니하시고 친히 아무도 시험하지 아니하시느니라는 말씀처럼 하나님께서는 우리에게 시험 환난을 주시는 분이 아닙니다.
Mungu haleti mateso ama dhihaka kwetu. Sababu ambao tunapitia dhihaka na mateso ni kwa sababu unajaribiwa na ile tamaa yako na ulafi.
그럼에도 여러분이 시험과 환난을 받는 것은 야고보서 1장 14절에 오직 각 사람이 시험을 받는 것은 자기 욕심에 끌려 미혹됨이니.
Jinsi Yakobo 1:14 nasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa.
자, 여러분 특히 우리 남성님들 많이 있죠.
Asua wazee wetu hapa kanisani, wakati unapitia shida ya kifedha, ama magumu ama dhihaka, hizo hazikutoka kwa Mungu.
여러 가지 물질의 어려움, 시험, 환난 당하는 일들이 여러분이 그냥 하나님이 주신 거 아니지 않습니까?
Je, zilitoka kwa Mungu?
내가 믿는다 하면서도 오직 각 사람이 시험을 받는 것은 자기 욕심에 끌려 미혹됨이라 이 말입니다.
Kama unasema kwamba unaamini lakini bado uko na tamaa, unajaribiwa na unapitia magumu.
자기 욕심에 끌려 미혹됨이라.
Unajaribiwa juu ya kuwa na ulafi. Kwa sababu gani unapitia magumu na kujaribiwa?
왜 미혹을 받고 물질이든 왜 미혹을 받고 왜 어려움을 당해야 합니까? 어떤
Nilisikia kuna mtu alikopesha mtu pesa na sasa anapitia magumu kwa sababu ule mwenye alikopesha hajarejesha ile pesa.
분이 예를 들어 한 5천만 원 이렇게 달라니까 줬다고 그래요. 결국 받지 못하고 고통을 받아요. 그런 일들이 여러, 그래서 이제 그런, 저번에 와서 이제 그런 간증을 하시고 너무 힘들고 남편은 우울증에 가족이 이렇게.
Alikuja kwangu na akanieleza. Nikasikia kwamba alipitia ugonjwa wa huzuni na kushuka moyo, na pia familia yake iko katika shida.
그러면 어떻게 해서 그렇게 5천만 원씩 줬는지 늘 제가 다니면서 말하는데요.
Nashangaa kwa nini alikopesha pesa. Nimewaambia kila wakati, haufai kukopa ama kukopesha pesa kwa ndugu katika imani.
우리 믿음의 형제끼리 돈거래하지 말라고 늘 가르치고 했는데, 그래서 제가 물어봤죠.
Wakati nilimuuliza kwa nini hakutii neno, alisema alipuuza.
단에서 자주 1년에도 몇 번씩 말씀드리는데도 왜 순종치 못했느냐고 했더니 그 말씀이 귀에 안 들어오더래요.
Alipuuza neno.
이런 일을 당하고 나니까 이제 그 말씀이 귀가 들린다 이 말입니다.
Lakini sasa anaweza kuelewa kile ambacho nilikuwa namaanisha.
그전에는 안 들리더래요. 근데 오직 각 사람이 시험을 받는 것은 자기 욕심에 끌려 미혹됨이라.
Unajaribiwa na tamaa yako mwenyewe. Lazima kuwe na sababu kwa nini unajaribiwa.
뭔가 있었다 이 말입니다. 미혹할 만한, 미혹 당할 만한 뭔가 있었다 이 말이에요.
Na pia unapitia magumu na dhihaka. Kwa ufupi, kwa sababu unajaribiwa na ile tamaa ama ulafi wako, unavunja sheria ya Mungu na unafanya dhambi.
그래서 이런 시험과 환난을 자초하게 된다 이 말입니다. 이렇게 말씀한 대로 자기 욕심에 이끌려 미혹되기 때문이지요. 저 욕심에 이끌려 미혹되어 하나님의 법을 어기고 죄를 짓기 때문입니다.
Hata hapa duniani ni kinyume na sheria ukivunja sheria za kidunia.
우리가 이 땅에서도 법을 어기는 것이 죄이며 그 죄로 인해 벌을 받게 되는 것처럼 하나님의 법을 어겼을 때도 그에 따른 대가가 주어지는 것이지요.
Na kama ukavunja hivyo na ukamatwe, basi utapitia adhabu. Vile vile ukivunja sheria ya Mungu lazima ulipe gharama.
우리 하나님께서는 자녀들에게 오직 좋은 것만 주기를 원하시지만 우리 사람 편에서 하나님 앞에 범죄함으로 사단의 송사거리가 되고 마는 것입니다.
Baba wetu wa mbinguni anataka atupatie tu mambo mazuri juu sisi ni watoto wake. Lakini wakati watoto wanafanya dhambi mbele za Mungu, wanashtakiwa na adui shetani.
이때 하나님께서는 공의의 하나님이시므로 아무리 하나님의 자녀라 해도 죄를 지으면 지켜주실 수가 없는 것이고 결국 죄를 범한 만큼 원수마귀는 하나님의 자녀들에게 시험 환난을 가져다 주지요.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, Mungu hawezi kulinda watoto ambao wanafanya dhambi. Adui Ibilisi na shetani anawaletea wale watoto magumu na dhiki kwa sababu ya zile dhambi wametenda na pia kulingana na kiasi ambacho wametenda. Hata hivyo, lazima uelewe kwamba haya yote ni kwa ajili ya upendo wa Mungu.
그러나 이러한 모든 것이 결국은 하나님의 사랑임을 알아야 합니다.
Yakobo 1:15 nasema, basi ile tamaa mbaya ikishachukua mimba huzaa dhambi, nayo hiyo dhambi ikikomaa huzaa mauti.
야고보서 1장 15절에 보면 욕심이 잉태한즉 죄를 낳고 죄가 장성한즉 사망을 낳느니라 말씀했고 로마서 6장 23절에는 죄의 삯은 사망이라 했지요.
Warumi 6:23 nasema, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi mwishowe ni mauti.
죄의 결과는 결국 사망인 것입니다. 그러니 이렇게 죄를 범하여 사망으로 가는 자녀를 가만 두면 어찌 되겠습니까?
Ni aje kama Mungu angewacha wale watoto waendelee tu kutenda dhambi na waelekee njia ya mauti? Je, kuacha wale watoto wapotee hivyo, hiyo ni upendo wa kweli?
그러한 자녀를 가만 두는 것이 사랑일까요?
Baba Mungu ako na upendo wa kweli na pia hawezi kaa tu akitulia aache watoto wake wakienda katika njia ya mauti.
사랑의 하나님께서는 자녀들이 죄로 인해 사망으로 가는 것을 가만히 지켜보고만 계실 수 없기에 징계를 해서라도, 징계를 통해서라도 회개하여 돌이킬 수 있도록 사랑의 송사에 따라 시험 환난을 허락하지요.
Ndio maana Mungu anaruhusu Ibilisi, adui na shetani awaletee magumu na majaribio. Ni kulingana na ile mashtaka ambayo Ibilisi adui ameleta mbele zake. Kama watoto wake watatubu na warejelee kupitia kwa dhiki, basi ni upendo wa Mungu na ni faida kwao.
이런 하나님의 사랑에 대해 히브리서 12장 5절에서 6절에는 내 아들아, 주의 징계하심을 경히 여기지 말며, 주의 징계함을 받았다면 경히 여기지 말라 이 말입니다.
Kulingana na upendo wa Mungu, Waebrania 12:5 na 6 inasema, mwanangu usidharau adhabu ya Bwana. Kama unapitia adhabu kwa ajili ya Bwana, usipuuze wala usikate tamaa akikukemea, kwa sababu Bwana huadibisha wale awapendao.
경히 여기지 말며 그에게 꾸지람을 받을 때 낙심하지 말라. 주께서 그 사랑하시는 자를 징계하시고, 즉 사랑하시기 때문에 징계하신다 이 말입니다.
Kwa sababu Bwana Mungu anakupenda, ndio maana akuadhibu.
만약 징계하지 않는다면 결국은 사망이 지옥으로 갈 것이라 이 말입니다.
Angekuacha hivyo, ungeelekea katika njia ya jehanamu. Na pia uadhibu kila mmoja ambaye anamkubali kuwa mwana.
사랑하시는 자를 징계하시고 그의 받으시는 아들마다 채찍질하시리니, 즉 하나님의 아들로서 인정하시고 받으시기 때문에 바로 채찍질도 하시는 것이고 징계하신다 이 말입니다.
Kwa kuwa Bwana anakukubali kama mwana wake, anakukemea na anakuadhibu. Inafaa utupilie mbali dhambi hadi kiwango cha kumwaga damu, lakini kama ufanyi vile na unafanya dhambi, basi Mungu hawezi kupuuza.
그 전에 보면 죄를 피 흘리기까지 싸워야 되는데 그러지 아니하고 오히려 죄를 피 흘리기까지 싸워 버려야 되는데 그러지 않고 오히려 죄를 짓는다면 이건 당연히 하나님이 외면해 버릴 수밖에 없는 거죠.
Akikupuuza utaingia jehanamu. Kwa kuwa Mungu anakupenda na anakuangalia kama we ni mtoto wa kweli kwake, basi anakuadhibu.
그리 아니하면 지옥에 결국 떨어질 것이니까요. 하나님이 사랑하시고 사생자가 아닌 참 아들로 받으시기 때문에 징계하신다 이 말입니다.
Hawezi akakuadhibu kama we si mtoto wa kweli.
사생자로 받을 때는 징계하지 않는다 했습니다.
Bwana Mungu kama hakutambui kama mtoto wake, basi hawezi kuadhibu, jinsi imeandikwa kwa Biblia, imeandikwa kwa Ibrania 12.
하나님 너는 내 아들이 아니다, 딸도 아니다라고 할 때는 징계도 하지 않는다 그랬어요. 성경에. 징계하지도 않는다. 히브리서 12장에 잘 나오고 있죠.
Yeye anaadhibu kila mwana ambaye anamkubali.
예, 그래서 징계하시고 그의 받으시는 아들마다 채찍질하심이니라 말씀하고 있습니다.
Wakati watu wanafanya dhambi na matendo ya kimwili na
그래서 많은 분들이 죄를 짓고 또 육체를 행하고 또 이제 죽을 병, 또 뭐 병원에 가봐야 해결할 수도 없어요.
ya dhambi, wanapatana magonjwa makubwa makubwa. Hospitali haziwezi kuwasaidia.
하나님 주시는 병들은 해결되지도 않아요.
Magonjwa ambayo
하나님이 이제 외면해서 하나님 주신 게 아니라 외면해서 온 것들을 보면 해결되질 않아요.
wanapitia wakati Mungu anawapuuza hayawezi kuponya hospitali. Shida kubwa pia zitazidi kuandama.
해결할 수도 해결됐다면 또 다른 것이 더 크게 오는 걸요. 네, 그렇게 해서 정말 통회자복 회개해서 그래서 고쳐주시고 치료해주시고 신앙생활 잘하도록 하는 분들이 많이 있죠.
Wakati wanatubu kwa kupasua mioyo yao, Mungu anawaponya. Kuna wengi wao ambao wanatembea katika maisha ya Kristo mazuri, lakini baadaye wanakuja wanaponywa wakati wanarekebisha.
그러나 중심에서 통회자복 회개하고 마음 중심에서 내가 다시는 그런 일 없으리라.
Wakati wanatubu kwa kweli na kuamua kwa mioyo yao kwamba hawatarudia zile dhambi na wapokee maombi ya mtu wa Mungu, basi Mungu anafanya kazi kwao.
정말 각오하고 중심에서 회개하면 그리고 기도받으면 하나님의 역사를 해주십니다. 그러나 많은 분들이 그러지 아니한 것을 봅니다.
Lakini unapata si watu wengi wanafanya vile.
회개는 하고 당장 아프니까 죽겠으니까 회개한다고는 하지만 중심에서 돌이키는 일들이 없더라 이 말입니다.
Watu wanatubu kwa sababu ni wagonjwa, lakini wafanyi vile kutoka ndani ya moyo wao. Hivyo wakati unapitia dhiki na dhihaka, inafaa kwanza ujiangalie na ujue kweli kama imetokana ile kumwamini Bwana ama ni kutokana na kufanya dhambi.
그러므로 여러분에게 시험 환난이 왔을 때는 먼저 자신을 돌아보아 이것이 주님을 믿기 때문에 온 것인가 아니면 여러분이 죄를 지음으로 온 것인가를 잘 살펴야 할 것입니다. 그래서 자신의 잘못으로 인해 온 것이라면 신속히 잘못된 것을 찾아 회개하고 돌이킴으로 주님의 축복 안에 다시 들어올 수 있어야 하지요.
Kama majaribio yanakukujia kwa sababu ya makosa yako mwenyewe, lazima uangalie ni nini kiko kibaya na utubu na urejelee katika njia ya kweli. Na hivyo inafaa urejee katika njia ya baraka, kwa sababu neno la Mungu ni la kweli.
하나님의 말씀은 절대적이기 때문에 여러분이 진리인 하나님의 법 안에만 산다면 결코 악한 자들이 여러분을 만지지 못합니다.
Wakati ambapo unaishi katika kweli ambalo ni sheria ya Mungu, hakuna mtu mwovu atakaye kugusa.
모든 시험 환난도 물러가고 오히려 만사 형통의 축복이 임하게 되지요.
Magumu yote, dhihaka zote zitakuondokea na kila kitu unafanya kitafanikiwa. Hivyo dhiki zote na magumu yote ambayo unapitia ni nafasi kwako kujiangalia na ujibadilishe ili kwamba upokee baraka.
따라서 여러분에게 시험 환난이 찾아온다면 오히려 그것을 통해 자신을 발견하여 변화시킬 수 있고 더 나아가 축복까지 받을 수 있는 기회이니 항상 기뻐하고 감사할 수가 있는 것입니다.
Ndio maana unafaa ufurahi na ushukuru wakati wote. Na sasa sehemu ya mwisho mstari wa 9 anasema, Bwana pia anajua maskini wako, sio ile dhiki yako peke yake.
이제 9절 전반절에 보면 주님께서는 환난만 아신다고 한 것이 아니라 네 궁핍을 안다고도 하셨는데 그러면 궁핍은 왜 오는 것일까요?
Na je, kwa nini umaskini unakukujia? Inafaa upokee baraka ya kifedha, kwa kuwa unafaa ufanikiwe wakati roho yako na nafsi yako zinafanikiwa wakati unamwamini Bwana na kuishi katika Bwana.
우리가 하나님을 믿고 주 안에 들어오게 되면 날마다 영혼이 잘됨같이 범사가 잘되고 강건해함으로 물질의 축복 또한 받아야 합니다.
Wakati unajua Mungu vizuri na uamini ya kweli, kila jambo litakwenda vizuri.
여러분이 하나님을 바로 알고 바로만 믿으면 다 잘되게 돼 있는 거예요. 가난 물러가요.
Umaskini utakuondokea, magonjwa yatakuondokea, na pia utakuwa na afya.
병 물러가요. 강건해져요. 하나님 말씀이에요. 구약이나 신약이나 약속한 말씀이에요.
Hilo ni neno la Mungu na pia ni ahadi yake ambayo imeandikwa katika Biblia.
또 틀림이 없는 것이고요.
Kama utaishi maisha ya Kikristo mazuri, nafsi yako na roho yako zitafanikiwa.
그러면 내가 신앙생활을 한다, 잘한다. 그러면 영혼이 잘 돼가야 한다 이 말입니다. 이거 잘하는 것이라 이 말입니다.
Na wakati nafsi yako na roho yako inafanikiwa, Baba Mungu atakubariki kulingana na jinsi ambavyo ako nawe.
내 영혼이 잘 돼가야 한다 이 말입니다. 잘 돼가면 하나님이 함께 하시고 잘 되는 만큼 분명히 축복해 주신다 이 말입니다.
Unapoachana na dunia, nafsi yako na roho yako zitafanikiwa, na hivyo unapokea baraka
세상 끊어버리고 영혼이 잘 돼가면 건강의 축복, 물질의 축복 다 이렇게 받아가게 돼 있지요.
kwa namna ya kiafya na pia kifedha.
그래서 범사 잘되고 강건하게 함으로 물질의 축복 또한 받아야 하는 것입니다.
Lakini unaweza pitia umaskini baada ya kuokoka na kuishi katika Bwana.
그런데 오히려 반대로 주 안에 들어와서 물질의 궁핍함을 당하는 경우가 있지요. 주님을 믿지 않을 때보다도 더 열심히 일하고 성실히 일함에도 불구하고 직장에서 핍박을 받기도 하고 부당한 대우를 받는 경우도 있습니다.
Unaweza kuwa umefanya kazi kwa bidii zaidi ya vile ambavyo au kuwa unafanya kabla umwamini Bwana. Unaweza pitia dhihaka ama majaribio
또는 주의를 온전히 지킬 수 없는 상황에서 주의를 지키기 위해 직장을 그만두거나 직장을 옮겨야 하는 경우들이 있지요.
wakati mwingine. Wakati mwingine unaweza badilisha kazi yako wakati kazi yako inakuzuia usitunze Sabato. Kwa hali kama hii, unaweza pitia hali ngumu ya kifedha ama pia upitie umaskini.
이로 인해 오게 되는 물질의 궁핍함이 있을 수 있다는 말입니다.
Lakini huo umaskini ni wa muda mfupi.
그러나 이러한 궁핍함은 잠시 잠깐일 뿐 주님을 믿음으로 인해 겪게 되는 궁핍함을 주님께서 어찌 오래 두시겠습니까?
Ni aje Bwana Mungu hapa duniani anaweza kuachilia ukuwe maskini kwa muda mrefu wakati unaumia kwa sababu ya kumwamini Bwana?
직장에서 상대가 아무리 나를 핍박해도 내 편에서 더욱 선으로 빛으로 해 나간다면 결국 상대도 그 앞에 고개를 숙이게 되지요.
Haijalishi marafiki zako wanakudhihaki aje kazini, kama utaendelea kuwafanyia wema na utembee katika nuru, mwishowe watakubali na pia watakuinamia.
우리 빛과 소금 선교회 회원들이나 직장 생활을 하시는 성도님들 중에는 이러한 경험을 해보신 분들이 많습니다.
Kuna washirika wengi wa Salt and Light Mission ambao wanafanya kazi kwa kampuni siku ya Sabato na pia wamepitia magumu kama haya. Mwishowe wanakuja napata baraka kubwa kutoka kwa Baba Mungu badala ya umaskini.
그래서 결국에는 주님께서 주시는 축복으로 인해 궁핍이 아닌 넘치는 축복으로 되돌아오는 것이지요. 그런데 이러한 이유에서의 궁핍이 아닌 스스로 원하는 궁핍함도 있을 수 있습니다.
Kando na hali hii, kuna pia hali ya maskini ambao mtu anajichagulia mwenyewe. Kwa hali yangu, mimi sikutumia chochote kivyangu mwaka mzima.
저의 경우는 사실 1년 내내 저 자신을 위해서 쓰는 돈은 거의 없다시피 합니다.
Sikutumia pesa kwa manufaa yangu.
저에게 있는 물질은 어찌하든 모아서 하나님 앞에 드리기 힘쓰고 구제하게 힘쓰다 보니 저를 위해서는 1년이 가도 양말 한 켤레 사지 않는 것이지요.
Baraka yote ya kifedha nilipata, nilichukua nikaipeana kwa Mungu ama kwa kazi ya misaada. Mwaka mzima sikujinunulia hata socks peke yake.
또 해외 그 많은 선교비, 해외 모든 선교비가 일체 재정에서 감당하지 않고 제가 감당하고 있기 때문에 또 구제 그렇고요.
Nilikuwa nashughulikia gharama zote za mission za kimataifa na nilikuwa pia nafanya kazi za misaada pia. Ili kwamba ni save pesa, siwezi kula kwa hoteli.
그 흔한 짜장면이나 짬뽕 한 그릇도 저는 너무나 아까워서 먹지를 못하고 1년에 한두 번 먹으면 많이 먹는 것입니다.
Naweza enda kula nje labda mara moja kwa mwaka mzima ama mara mbili ikiwa zaidi.
그런데 꼭 저와 같은 안타에도 우리 성도님들 중에는 충분히 누릴 수 있고 즐길 수 있는 위치에 있음에도 불구하고 하나님을 너무 사랑하고 하나님의 성전을 사랑하다 보니 자신을 위해 쓸 것을 거의 쓰지 않고 모아서 최선을 다해 하나님 앞에 드리는 분들이 참으로 많다는 사실입니다.
Hapa kanisani kuna washirika wengi ambao hawatumii pesa kwa manufaa yao, lakini wanapeana kwa Mungu ili kwamba ifanye kazi kwa Mungu. Na hivyo hawafurahii hawafurahii jinsi ambavyo mioyo yao inatamani. Lakini kwa hali hii ni ile ambayo wanajiweka kuwa maskini kwa kupenda kwao na kwa furaha, kwa sababu wanampenda Bwana.
그러니 이러한 경우는 주님을 사랑하기 때문에 스스로가 감사함으로 궁핍함에 처하는 것이지요.
Lakini je, huyu Mungu wetu ni nani?
그러나 우리 하나님께서 어떠한 분이십니까?
Mungu wetu hawezi kaa akiangalia tu wale ambao wanaonyesha upendo kwake na kwa ajili ya kanisa.
이처럼 하나님을 사랑하고 교회를 사랑하는 분들을 가만히 두시지 않지요.
Bwana Mungu atawapatia thawabu kubwa mbinguni, na hata pia hapa duniani Mungu atawapatia mahitaji yao yote wakati wanayahitaji.
물론 하늘나라에는 비교할 수 없을 만큼 큰 상급으로 쌓이고 있지만 이 땅에서도 필요를 따라 공급해 주시고 영원히 잘되는 축복을 주심으로 범사에 잘되고 강건한 축복으로 갚아 주십니다.
Atawabariki roho zao na pia nafsi zao zitafanikiwa na atawapatia afya. Ndio maana Bwana anasema,
그러니 이런 사람에게 주님께서는 실상은 내가 부유한 자니라 말씀하시지요.
lakini utajiri.
사랑하는 성도 여러분, 고린도후서 8장 9절에 보면 우리 주 예수 그리스도의 은혜를 너희가 알거니와 부유하신 자로 너희를 위하여 가난하게 되심은 그의 가난함을 인하여 너희로 부요케 하려 하심이라고 말씀하십니다.
Ndugu zangu na dada zangu, Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9 inasema, kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake nyinyi mpate kuwa matajiri.
저 우리 주님은 이제 만군의 하나님의 독생자 아들 아니십니까?
Bwana wetu ni mwana wa pekee wa Bwana Mungu wa majeshi.
금도 내 것이요, 은도 내 것이요. 아버지 하나님 말씀하셨는데 그 금도 은도 모두 다 우리 주님 거 아닙니까?
Dhahabu na fedha ni zake. Jinsi Bwana anasema, fedha na dhahabu ni zake na ni za Bwana.
또한 독생자 아들이십니다.
Ako na utajiri mwingi na ako na mali mingi, lakini kwa sababu yako mwenyewe alifanyika kuwa maskini, akazaliwa maskini na akaishi maisha ya maskini.
이렇게 부유하신 분인데 부유하신 자로서 너희를, 즉 우리를 위하여 가난하게 되셨다 이 말입니다. 가난하게. 그래서 참 그렇게 가난하게 태어나시고 가난한 길을 가셨던 거 봅니다.
Akamwaga damu yake msalabani ili atukomboe kutoka kwa dhambi zetu.
그의 가난은 즉 우리 죄를 대속하기에 피 흘리시고 또 모든 연약함 이런 또 질병 대속하기에 채찍에 맞으시고 피 흘리신 것과 같이 우리 주님이 이렇게 가난까지도 대속하시기 위해서 우리 주님이 친히 가난한 길을 가셨다 이 말입니다.
Akapiwa ili atuponye. Vile vile ili atufanye tuwe matajiri, aliishi maisha ya umaskini. Hivyo wale ambao wanamwamini Bwana vizuri
그러니까 잘 믿는 사람들은 가난을 자랑해야 할 것이 아니라 부유해야 됩니다.
hawafai kufurahia ile umaskini wao, lakini inafaa wawe matajiri na wamtukuze Mungu.
부유해져서 영광을 돌려야 한다 이 말이에요. 하나님이 사랑하신 아브라함 축복받지 않았습니까?
Abrahamu alikuwa anapendwa na Mungu sana na akapokea baraka kubwa.
하나님이 사랑하신 사람들은 축복을 받았지요.
Wale ambao walipenda Mungu walipokea baraka kubwa kama vile Mfalme Daudi na Mfalme Solomoni.
뭐 다윗 임금이든 솔로몬 마찬가지입니다. 이제 사랑했습니다. 그러나 그리 못할 때는 이제 우상에 이렇게 섬기 이럴 때는 침략을 받고 이랬지만,
Lakini watu wasiompenda Mungu na wakaabudu sanamu walishambuliwa. Unaweza fanyika kuwa tajiri kupitia umaskini wake Kristo.
그래서 그의 가난함을 인하여 너희로 부요케 하려 하심이라.
Bwana Mungu anataka uwe tajiri.
그래서 하나님이 저희들에게 부요한 것을 원하시는 하나님이시지 가난하게 살으라고 하지 않으셨다 이 말이에요.
Bwana Mungu hakuambii kwamba uishi maisha ya umaskini. Unaposikiza neno la Mungu vizuri na ulitunze vizuri na ulitii vizuri, Bwana Mungu anakuahidi kwamba utapokea baraka wakati utatoka na wakati utaingia, na utapokea baraka, utakuwa kichwa na si mkia.
그래서 하나님 말씀 열심히 듣고 지키고 행하고 순종해 나가면 들어와도 보고 나가도 보고 부어줄 줄 끄지 않고 머리든 축복 이렇게 약속했지 않습니까? 또 영혼이 잘 되면 범사가 잘 되고 강건함을 주신다고 또 이렇게 약속했지 않습니까?
Bwana Mungu anakuahidi kwamba nafsi yako itafanikiwa na utakuwa na afya, na pia anakupatia baraka ambayo imejazwa, imesukwasukwa na imesinuliwa na pia inamwagikia.
또 행한 대로 심은 대로 흐르고 넘치게 주시는 하나님이시지요.
Yesu ni mwana wa Mungu muumbaji, na yeye ndiye tajiri wa matajiri wote.
예수님께서는 창조주 하나님의 아들로서 가장 부유하신 분임에도 불구하고 마구간에서 태어나 짐승의 구유에 누이셨으며 이 땅에 사시는 동안 때로는 굶주리시고 잠자리도 없이 광야에서 주무시는 등 우리의 가난을 대속해 주심으로 우리를 모든 가난의 저주에서 해방시켜 주셨지요.
Lakini hata hivyo alizaliwa zizini na pia akawekwa horini. Wakati alikuwa anaishi duniani alipitia njaa na pia alikuwa analala jangwani. Ni kupitia kwa njia hii alibeba umaskini wetu ili ya kwamba tukombolewe na hiyo laana. Hivyo kama waumini haifai tuwe maskini.
그러므로 주님을 믿는 우리는 결코 가난할 수 없는 것이며 오히려 부유함으로 하나님께 영광을 돌려야 합니다.
Inafaa tumtukuze Mungu kupitia kwa utajiri wetu. Hata hivyo, kuwa mtoto wa Mungu peke yake haikufanyi kwamba utakuwa bila mahitaji.
그러나 하나님의 자녀가 되었다고 해서 무조건 다 부유해지는 것은 아니지요. 신명기 28장에 보면 하나님의 말씀을 청종하고 부유해지는 단서가 다 붙었어요.
Kumbukumbu la Torati 28 nasema kwamba unaposikiza neno la Mungu vizuri na kulitii, hii ndiyo amri ambayo unastahili kushika ili kwamba ufanyike tajiri.
하나님 말씀을 청종하고 하나님 말씀을 청종하고 그 말씀을 지켜 행할 때 즉 지키고 행하고 하나님 말씀대로 지키고 또 행하고 지켜 행할 때 들어와도 나가도 복, 들어와도 복 나가도 복, 머리 될지언정 꼬리 되지 않는 복, 머리 되게 하나님이.
Lazima usikize neno la Mungu na ulitii. Lazima ushikamane kwa neno la Mungu na uishi kwalo. Hivyo ndivyo atakubariki wakati utaingia na wakati utatoka. Ni baraka ya kufanyika kichwa wala si mkia. Bwana Mungu atakufanya uwe kichwa. Washirika wetu wanakuwa promoted kazini vizuri.
그래서 여러분들 우리 성도들 진급이 얼마나 빨라요. 아까도 뭐 진급 자기 차례도 아닌데 하나님의 역사에서 자기 앞선 1서열들은 진급이 안 되는데 본인 2서열밖에 안 돼요.
Hata kama wakati hujafika, Bwana Mungu anafanya kazi kwao ili kwamba washirika wetu wakuwe promoted. Na kuna washirika wengi wameshuhudia baraka hii ya kifedha na pia promotion.
진급이 돼가지고 이렇게 간증하시더라고요. 얼마나 성도들 보면 진급이 빠릅니까? 또 진급이 안 될 자리 진급들이 되고 하는 걸 늘 보게 되죠.
Unakuwa promoted kazini haraka, ama sio hivyo?
그래서 나가도 복, 머리 될지언정 꼬리 되지 않는 복, 구워줄지언정 꾸지 않는 복을 주시겠다 약속합니다.
Na pia ile baraka ya kukopesha bila kukopa inapewa kwao.
구워줄지언정 꾸지 않는다.
Unapewa ile baraka ya kukopesha watu badala ya wewe kukopa.
넉넉하죠. 우리 교회도 봐요.
Baba Mungu anafanya kanisa hii iwe ni kielelezo ya makanisa yote duniani wakati tunaishi kwa neno la Mungu.
세계 머리로 하나님 만드시지 않아요. 하나님 말씀대로 사니까 세계 머리로 만들잖아요.
Lakini kama unapitia umaskini na unapitia dhiki ama dhihaka, hebu jiangalie kama kweli unaishi kwa neno la Mungu.
그러므로 여러분이 혹 시험과 환난 또는 궁핍함에 처해 있다면 혹여 말씀 안에 살지 못하고 있는 것이 아닌가를 점검해 보시기를 바랍니다.
Itakuwa ni upuzi kama upokee baraka kama utaishi kwa neno.
여러분 자신 있게 정말 말씀 안에 사는데 내가 축복 못 받는다는 것은 있을 수 없습니다. 정말 여러분이 성으로 들어가고 영으로 들어가고 신부단장하면서 기도 쉬지 않으면 그렇게 아버지 말씀대로 순종하고 행하고
Kama kweli unatimiza wema na unaingia rohoni na unajipamba kuwa harusi wa kweli wa Bwana na unaomba bila kukoma, unatii neno la Mungu, unashika neno lake na unakuwa mpole, mnyenyekevu, na pia unatafuta manufaa ya wengine, hauna tamaa, hauna ulafi, basi utapokea baraka.
낮아지고 섬기고 자기 구치 않아요. 욕심내지 않아요. 오히려 이렇게 말씀 안에 거하면서 또 기도해 가면서 또 축복받으려면 심는 대로 거두니까 많이 심으면 많이 거두고 적게 주면 적게 거두고 또 열심히 심을 것이라 이 말이에요.
Kwa sababu unajua kwamba utavuna kile umepanda. Wakati unapanda mingi, utavuna mingi.
아, 없어서 못 심는 게 아니라 없으니까 더 심을 것이라 이 말이에요. 심어야 싹이 나고 자라서 어느 때 거둘 거 아닙니까?
Haupandi kwa sababu huna kitu.
그래서 부지런히 심을 것이라 이 말이에요.
Unafaa upande hata kama una kitu.
믿음이 있다면 그런다 이 말이에요.
Wakati ukipanda hivyo ndio utavuna.
부여지기 위해서도 부지런히 심는다 이 말이에요.
Kama uko na imani utafanya hivyo.
이런 과정들을 해나가면 어찌 축복이 오지 않는단 말이에요.
Utafanya hivyo. Hiyo itakuwezesha ndio ufanyike tajiri.
그렇게 살아가는데도 축복이 안 와요?
Kama umefanya hii yote, kwa nini usipate baraka? Aswa, kama unafanya dhambi ambayo Mungu anachukia na utengeneze ukuta wa dhambi kati yako na Mungu, basi huwezi kufanikiwa.
특히 하나님께서 미워하시는 죄를 행하여 하나님과의 사이에 죄의 담이 있다면 그것을 허물지 않는 이상은 여러분이 아무리 노력해도 형통할 수가 없지요.
Haijalishi utafanya kazi kwa bidii kiasi gani, ila tu wakati ambapo utavunja ile ukuta kwa dhambi, wakati ule ule pia nafaa utambue kwamba ile kutofanikiwa ni baraka pia, kwa kuwa na kuwafanya ujiangalie na utubu na urejelee katika njia ya kweli.
그러나 그렇게 형통함을 받지 못하는 것이 결국은 자신을 돌아보고 회개하여 돌이키게 하는 축복이라는 사실을 알아야 합니다.
Kama utaishi kwa neno la Mungu kikweli na utembee katika nuru, haifai upitie dhiki, dhihaka ama maskini.
그래서 여러분이 진정 하나님의 말씀 안에 살고 빛 가운데 거한다면 그때는 시험 환난과 궁핍이 올 리가 없고 설령 주님의 이름으로 인해 잠시 받는 것이라 해도 결국은 모든 것이 물러가고 더 큰 축복이 임하게 된다는 사실입니다.
Hata kama unapitia hizo kwa ajili ya jina la Bwana, ni kwa muda mfupi, mwishowe yatatoweka na pia utapokea baraka kubwa zaidi. Wale ambao wanamcha Mungu
하나님을 경외하는 사람들,
na wale ambao wanaishi kwa neno la Mungu katika wema na unyenyekevu, Bwana Mungu atawasafisha.
선속에 정말 온유하고 그 말씀대로 살려고 하는 사람들이라면 하나님이 연단을 해 가세요.
Kwa nini? Anataka kuwasafisha ili ya kwamba nafsi zao na roho zao zifanikiwe na ili awape baraka.
왜? 영혼이 잘 되게 연단해 가세요. 또 물질의 축복 주시기 위해서 연단해 가시는 것이라 이 말입니다.
Aje Ayubu alimwogopa Mungu na akaishi katika wema?
욥기에 보면 욥이 얼마나 하나님 경외하고 선하게 살았습니까? 그러나 하나님이 사단의 송사를 말씀 들어주십니다.
Alikuwa hana makosa yote, alikuwa mkamilifu. Lakini Bwana Mungu alisikiza ile mashtaka ya shetani.
허락하신다 이 말이에요. 그래서 많은 사람들은 잘못 설교를 하죠.
Lakini watu wengi wanahubiri kwamba Ayubu alikuwa ni ako sawa, hakuwa na lawama, na Mungu tu alijaribu Ayubu, na Mungu alimjaribu Ayubu, na Ayubu akavumilia yote na akapokea baraka kwa sababu ya kuvumilia.
욥이 아무 죄도 없고 경외하고 입장만 보고 그렇게 했는데 하나님이 그냥 시험을 허락해가지고 이렇게 했다고. 그러니까 욥은 인내하고 참으니까 결국은 축복을 받았다고. 그러나 욥기를 잘 훑어보시면 욥이 얼마나 본성속의 악이 이런 시험을 통해 드러나는 것을 볼 수가 있죠.
Lakini kweli ukaangalia maisha ya Ayubu vizuri, unaweza ona kwamba kuna uovu ambao ulikuwa umefichika ndani ya moyo wake, na ilidhihirishwa kwa ile harakati ya kutakaswa.
본성 속의 악이.
Wakati mwishowe alitubu,
그리고 결국은 회개하고 나서야 다 치료가 되고 축복을 받지 않습니까?
aliponywa na akapokea baraka. Wakati alitubu, wakati wa kusikiza maneno ya Mungu,
결국은 욥이 회개하고 이제 하나님을 정식 만나는 음성을 듣는 이런 역사 속에 정식 돌이키고 회개했을 때, 그래서 속 근본까지 본성까지 회개해서 깨끗해졌을 때 하나님은 놀라운 갑절의 축복을 주시더라 이 말이에요.
maovu yake ambayo alikuwa amefichika ndani ya moyo wake yaliondolewa na Mungu akampatia baraka maradufu. Baraka ambayo Ayubu alipokea ilikuwa ni kubwa. Ni kwa sababu yeye ndiye alikuwa tajiri mkubwa zaidi mashariki.
욥이 받는 갑절의 축복은 엄청 큰 거죠.
Hata hivyo, Baba Mungu pia alimjalia akawa na watoto ambao ni warembo zaidi, hata kama alikuwa ni mzee.
예, 동방에 가장 부유한 자니까 거기다 이제 다 거둬가신 자녀들 또 다시 다 이제 더 예쁜 자녀로 더 예쁜 딸로 아들로 이렇게 착착 주시지 않습니까?
Akawa na afya na pia akapata watoto wengi pia.
나이도 꽤 이제 들었을 텐데 연세도 꽤 높을 텐데도 건강하게 자녀도 그냥 이렇게 많이 낳지 않습니까?
Bwana Mungu alimpatia baraka kubwa hivyo kwa sababu Ayubu aliondoa ile maovu ambayo alikuwa amefichika katika moyo wake na asili yake.
부족됨이 없도록 하나님 축복해 주신 거 봅니다.
Mungu alimbariki wakati ambapo alitoa asili ya dhambi na maovu ambayo alikuwa katika moyo wake.
근본 악까지 빼내버리니까요. 근본 본성 속에 있는 죄악까지 뿌리채 뽑아버리니까, 통회자복에서 뽑아버리니까 마음껏 하나님이 주시는 축복을 받게 되더라고요.
Wakati alitubu kutoka ndani ya moyo wake, Bwana Mungu alimpatia baraka ya afya na pia watoto.
건강의 축복, 자녀의 축복, 모든 잃어버린 거 다 회복하고 이렇게 축복해 주시는 것을 볼 수가 있지 않습니까?
Ayubu akapona na akarejeshewa yote ambao alikuwa amepoteza, akabarikiwa.
그러나 그 무엇보다도 구원받은 하나님의 자녀들에게는 영원한 천국이 예비되어 있으며 영원히 잘된 만큼 이 땅에서도 만사 형통의 축복을 받을 수 있으니 이 얼마나 부요한 자입니까?
Lakini zaidi ya yote, mbingu ya milele imeandaliwa kwa watoto wa Mungu ambao wameokolewa. Jinsi vile roho yako na nafsi yako inafanikiwa, pia kila kitu maishani mwako kitafanikiwa ukiwa hapa duniani. Je, uko tajiri kiasi gani?
이러한 부요의 축복을 마음껏 누리는 여러분 모두가 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba upokee hizi baraka za utajiri katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba.
이어지는 9절 후반절에 자칭 유대인이라 하는 자들의 훼방도 아노니 실상은 유대인이 아니요 사단노회라 했습니다.
Sehemu ya mwisho ya mstari wa 9 inasema, najua ile dhihaka ya wale ambao wanasema ni Wayahudi lakini sio, lakini wao ni sinagogi la shetani.
유대인이란 원래 하나님의 선민으로서 선택받은 사람들을 말하지요.
Wayahudi hapa, mwanzoni jina Wayahudi linamaanisha watu ambao wamechaguliwa na Mungu.
따라서 오늘날은 주님을 믿는 사람들이 영적인 의미로서의 유대인이 되는 것입니다.
Hivyo leo hii watu wote ambao wanamwamini Mungu ni Wayahudi katika namna ya kiroho.
그런데 오늘 본문에 보면 자칭 유대인, 자칭 유대인, 즉 스스로를 가리켜 유대인이라 말하는 사람들이라 말씀하고 있지요.
Lakini andiko hili linasema kwamba kuna wale wanasema kwamba wao ni Wayahudi. Ni wale ambao wanajiita Wayahudi. Wayahudi wanafaa kuwa watu ambao wameteuliwa na Mungu na watu ambao wanamwamini Mungu.
유대인이라면 하나님을 믿는 사람들이요, 하나님으로부터 선택받은 사람들인데 예수님 당시에 보면 이렇게 유대인이라 하던 사람들이 하나님의 아들이신 예수님을 알아보지 못하고 오히려 핍박하고 거슬렸으며 결국은 십자가에 못 박아 죽이고 말았습니다.
Wakati wa siku za Yesu, watu ambao walijiita Wayahudi hawakutambua Yesu kuwa mwana wa Mungu. Badala yake walimdhihaki na wakakosa kumtii, na baadaye wakamsulubisha msalabani.
이는 오늘날에도 마찬가지여서 주님을 믿고 교회에 다닌다고 하면서도 하나님의 일을 훼방하는 사람들이 있지요.
Hayo hayo pia yanafanyika hata siku hizi. Kati ya wale wanamwamini Bwana na wanaenda kanisani, kuna watu ambao wanakashifu kazi ya Mungu.
자신들의 생각과 맞지 않는다고 판단 정죄하며 시기 질투하여 미워하는 사람들도 있습니다.
Kuna watu ambao wanahukumu na wanachukia na wanakuwa na wivu. Wanachukia wengine kwa sababu hawaelewani na wao.
이런 사람들을 어찌 우리 하나님께서 선택받은 하나님의 자녀라 인정해 주실 수 있겠습니까?
Je, Mungu atawachukulia aje hao watu kwamba ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu?
우리나라에도 보면 교단이 참 많이 있죠.
Kuna makanisa mengi katika taifa hili.
교단에 또 신학교들이 교단마다 다릅니다.
Yale mafundisho ambayo anafundisha ni tofauti na makanisa mengine, kutegemea ni dini gani ambao walifundishwa ama walisomea chuo gani cha Biblia, basi mawazo yao yatakuwa tofauti.
가르친 내용이 달라요. 그러면 어느 신학생이 이제 어느 종이 어느 교단에서 이제 졸업, 어느 학교를 다니고 졸업했느냐에 따라서 다 생각이 다른 거예요.
Mawazo yao ni tofauti.
내가 졸업한 학교에서 배운 것만 옳다고 생각하는 거죠.
Lakini wao wanafikiria kwamba kile ambacho walifundishwa ndicho peke yake ni kweli.
이게 타 교단도 많이 있고 거기 가르치는 말씀과 많은 게 법이 있는데 거기에 맞지 않는 내가 졸업한 학교, 내가 다니는 교단의 말씀만 참으로 알기 때문에 그 다른 건 무시해버리고 그 내가 알고 있는 것과 맞지만 않으면 맞지 않으면 그냥 이단시한다 이 말입니다.
Hata kama kuna dini nyingi na pia mafundisho tofauti, wao wanafikiria kwamba kile ambacho walisoma ndicho peke yake ni kweli. Kile tu ambacho walisoma wanafikiria ndio cha kweli. Pia inafanya wanapuuza wengine, wanapuuza pia mafundisho ya watu wengine, na wanaangalia wengine kuwa ni dini potofu.
또 교단도 많고 신학교도 많고 배움도 다 다른데 자기만 졸업한 데만 옳다고 하면 되겠습니까?
Na hata kama kuna makanisa mengi na dini nyingi, je, ni aje wanashikilia mawazo yao?
그러니까 전부 다 뭐로?
Kila kitu kinafaa kuwa na msingi kwa neno la Mungu.
즉 모든 근본이 하나님 말씀에서 나와야 된다 이 말이에요.
Neno la Mungu ndilo la kweli peke yake.
말씀이 참고돼야 된다 이 말이에요.
Wanafaa kutambua kulingana na neno la Mungu la Biblia.
말씀에서 맞나 틀리나를 봐야 된다 이 말이에요. 교단에서 배운 것, 장로 유전이 맞나 틀리나 하는 것이 아니라 내가 배워서 아는 이것이 맞나 틀리나가 아니라 성경 안에서 찾아야 된다.
Hawafai kutambua mambo kutegemea na desturi ya wazee wa zamani ama wazee wa makanisa ama kile walisoma shuleni. Jibu liko kwa Biblia na jibu ni kulingana na neno la Mungu.
성경 안에 답이 다 있다 이 말이에요. 하나님 말씀에 답이 다 있다 이 말입니다.
Wanafaa kung'amua mambo kulingana na neno la Mungu.
그래서 말씀이 맞나 틀리나를 비춰야 돼.
Majibu yako tu kwa neno la Mungu. Kwa mfano, kuna makanisa mengine yanasema kwamba si vizuri kunena katika lugha.
예를 들어 어느 교단은 방언하면 잘못됐다. 그러면 하나님 말씀에 방언하면 잘못된 말이 있습니까?
Je, Mungu alisema kwamba ni vibaya kunena katika lugha?
하라고 했는데.
Wanatafsiri Biblia kitofauti.
그래서 또 해석이 달라.
Inafaa wa experience ili kwamba watambue kuna roho.
그래서 실제 받고 체험해보면 또 아는 것인데.
Makanisa mengine wanasema si vizuri kupasa sauti katika maombi.
부르짖어 기도하니까 잘못됐다. 내가 참 많이 있죠.
Wanasema, je, Mungu hawezi kusikia kama hujapasa sauti katika maombi?
꼭 그렇게 기도해야 하나님이 들으시냐. 너무 영적인 모르니까 그러지. 왜 부르짖어 기도해야 하는지 하나님 말씀하셨는지.
Hawajui mambo ya kiroho. Hawajui kwa nini Mungu anatuambia kwamba tupase sauti katika maombi.
구약이나 또 신약에도 부르짖어 기도했는지.
Imeandikwa katika Agano la Kale na Agano Jipya.
하나님 부르짖어 기도하라고 했는지.
Lakini hawajui kwa nini Bwana wetu aliomba mpaka
왜 우리 주님이 땀방울이 핏방울이 되도록 그렇게 땀 흘려 기도하셨는지.
jasho likatoka kama matone ya damu.
더군다나 4월달은 별로 더군다나 밤이니까
Mwezi wa 4 ni mwezi ambapo kuna
온도가 한 10도 이 정도밖에 안 된다 이 말이에요.
wakati wa baridi 10 degrees Celsius, na Bwana wetu wakati huo aliomba
10도, 15도밖에 안 된다 이 말이에요. 밤의 온도.
거기서 땀방울이 핏방울이 돼서 기도하셨답니다.
mpaka jasho lake likafanyika kama matone ya damu.
왜 우리 주님이 그렇게 하셨는지, 왜 소리내어 기도를 하게 하셨는지, 왜 다윗의 자손이여라고 성경에 큰 소리로 부르짖었는지.
Je, aliomba hivyo kwa nini? Kwa nini ule mwombaji aliita kwa sauti kubwa kwamba mwana wa Daudi?
그러니까 제자들은 영적인 뜻을 모르기 때문에 잠잠하라 할 때 더욱 큰 소리로, 왜 성경에 기록해 놓냐 이 말이에요.
Na Biblia imeandika hata kama wanafunzi wa Yesu walimkataza, yule mwombaji aliita kwa sauti, Yesu mwana wa Daudi.
더욱 큰 소리로 다윗의 자손 예수여라고 했다 이 말이에요.
Na wakati aliita kwa sauti hivyo ndiye akapokea jibu na akapatana na Bwana.
그럴 때 응답이 왔다 이 말입니다. 주님이 만나 주셨다 이 말이에요.
Wanafaa wajue hili.
이런 걸 알아야 되잖아요.
Biblia inasema hata kama wanafunzi wa Yesu walimwambia anyamaze, yule mwombaji ndio aliongeza sauti yake ya kumuita Bwana.
성경에 왜 제자들은 모르고 잠잠하라 했을 때 이 성경은 더욱 큰 소리로 했다고 성경에 기록, 그러면 성경에 더욱 큰 소리로 부르짖은 것이 잘못이라면 더욱 큰 소리로 불렀기 때문에 응답이 없다고 해야 된대.
Kama ni vibaya kuita Bwana, Biblia ingesema kwamba ule mwombaji hakupokea jibu, lakini alipokea jibu.
오히려 응답이 왔지 않습니까? 우리 주님도 항상 큰 소리로 말씀하신 거 봐요.
Bwana wetu pia alipasa sauti wakati alikuwa anaomba.
기도도. 장사든지 나흘이 된 나흘이나 썩은 냄새가 나는 뭐 죽었는데 덮기를 합니까?
Kulikuwa na harufu mbaya wakati Lazaro alikufa na akazikwa, siku nne zikapita. Bwana wetu alifanya nini?
우리 주님이 뭐라고 명해요? 큰 소리로 명하잖아요. 큰 소리로.
Alicommand kwa sauti kubwa, Lazarus toka.
나사로야 나오너라 하고 큰 소리로. 큰 소리로 했다고 나오잖아요.
Bwana wetu aliita kwa sauti kubwa.
십자가에 무슨 힘이 있습니까?
Je, alikuwa na nguvu yote wakati alikuwa msalabani imebakia?
피 다 흘리고 물 뭐 지칠 대로 지치고 힘이 하나도 없죠.
Alikuwa amemwaga damu yote na hata maji, na akasulubishwa msalabani na akakuwa amechomwa na jua kwa masaa mengi.
매달 수년에 그 따가운 햇볕. 그런데도 운명할 때도 뭐라고 하냐? 큰 소리로.
Lakini kabla atwae pumzi yake ya mwisho, aliita Bwana baba yake kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako natia roho yangu.
아버지여 내 영혼을 받으옵소서. 큰 소리로 나온다. 큰 소리로 했다고. 이렇게 왜 하나님이 큰 소리로 왜 부르짖어 기도하라는지, 구약이나 신약이나 하나님의 선지자들 제자들이 이렇게 했는지 다 성경에 답이 있고 모르면 배워야 된다 이 말입니다.
Wanafaa kujifunza kila Mungu anatuambia kupasa sauti katika maombi, na kwa nini wazee wetu wa imani na wanafunzi wa Yesu pia waliomba kwa sauti.
어떠한 연유로 큰 소리로 기도하게 하신 배워야 된다 이 말이에요.
Wanafaa wajue ni kwa sababu gani na waelewe mambo ya kiroho.
영적으로 배워야 된다 이 말이에요. 그걸 잘못됐다 하지 말고 하나님이 명하시는 거니까 잘못된 게 아니라 당연히 순종하고 그렇게 해야 된다 이 말이에요.
Wajue kwamba kutopasa sauti kwa maombi si vyema na si kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini wao wanapata hawatii neno la Mungu.
그래서 영적으로 모든 걸 들어가 보면 큰 소리로 부르짖어 기도해야 하는 그렇게 할 수밖에 없다 이 말이에요.
Kwa namna ya kiroho inafaa tu tupase sauti katika maombi. Kwa mfano, Mungu anaangalia mioyo yetu ya ndani, lakini wakati watoto wake wengi wanaomba, je, inafaa kwamba Mungu asikize kila mtoto wake moja moja?
여러분 하나님은 중심을 보십니다. 우리가 이 지상 수많은 하나님 믿는 자녀들이 기도하는데 하나님 일일이 수억의 자녀들의 귀를 다 기울여 이렇게 들으셔야 됩니까?
Kuna sheria katika ulimwengu wa kiroho, kuna sheria pia mbinguni, na pia kuna utaratibu unatunzwa.
영계도 법이 있다 이 말이에요. 하늘나라 법이 다 있다 이 말이에요.
Biblia inasema mbinguni kuna malaika ambao wanasikiza maombi yetu na wanaangalia mienendo yetu na matendo yetu.
질서가 정연하다 이 말이에요. 성경에 보면 우리에게 하늘에서도 천사들이 우리 기도를 우리를 일거일속을 보는 천사가 있다.
Au malaika wanachukua rekodi ya kila kitu ambacho tunafanya, na hiyo imeandikwa kwa Waebrania.
우리 행동 하나하나를 기록하는 천사가 이루어져 있다 이 말이에요. 이 땅에서도 믿는 자들을 섬기라고 하는 천사가 있다고 히브리서 나오고 있지 않습니까?
Imeandikwa kwa kitabu cha Waebrania. Hivyo malaika katika mbinguni wanasikiza maombi yetu na wanayatia katika chetezo cha dhahabu, na pia wanapeana kwa malaika wakuu.
하늘에 있는 천사는 우리의 기도를 듣는다 이 말이에요. 우리의 기도를 듣고
Ule malaika mkuu anaweka katika chetezo cha dhahabu cha Mungu, na wakati chetezo kile kinajaa unapokea majibu.
기도를 듣고 기도를 금향로에 담아서 천사장에 해서 천사장이 아버지 금 향로에 담 굽는다 이 말이에요. 그것이 차야 응답이 온다 이 말이에요. 그러면 하나님은 중심을 보시지만 천사는 우리 중심을 보는 게 아니라 이 말입니다.
Basi Mungu anapoangalia ile maombi yako anaweza kuelewa moyo wako wa ndani, lakini malaika hawezi kuelewa.
우리가 기도해야 그 소리를 듣고 담는 향로 올라가 담는다 이 말입니다.
Hivyo wakati unaomba, malaika wanasikiza maombi yako na wanaweka ile maombi katika chetezo cha dhahabu.
소리가 그래서 소리는 한마디라도 땅에 떨어지지 아니한다 이 말이에요.
Hakuna neno hata moja la maombi yako linaanguka.
그 소리를 냈을 때 바로 천사는 그 소리를 들어서 그 금향로에 그 기도를 담아서 이제 천사장에 주고 천사장은 아버지 이렇게 올리게 되는 거라 이 말이에요.
Wakati unaomba kwa sauti, malaika anachukua ile sauti yetu kwa kuisikiza na anaweka katika chetezo cha dhahabu na anapatia malaika mkubwa.
하나님은 중심을 보시지만 천사는 중심을 보는 게 아니라 이 말이에요.
Na hivyo malaika mkubwa anapeana ile maombi yako kwa Mungu.
그렇기 때문에 소리가 소리로 나와야 된다 이 말입니다.
Mungu anaweza kutambua moyo wetu wa ndani, lakini malaika hawawezi.
다 이유가 있어서 부르짖어 기도하라고 하신다 이 말이에요.
Kwa nini basi watu hawawezi kuomba kwa sauti katika maombi?
그리고 구약에 땀 흘려 소사를 먹도록 하나님이 불순종함으로 아담에게 명했기 때문에 우리가 땀 흘려 기도해야 되는 것이라 이 말입니다.
Adam akiwa amelaniwa wakati alifanya dhambi, Bwana Mungu alimwambia utakula kupitia kwa jasho lako.
그래서 소사를 먹는 것 같이 우리가 응답을 끌어내리는 것이라 이 말이에요.
Ili kwamba upate jibu, inapaswa pia utoe jasho katika maombi kwa kupasa sauti.
하나하나가 다 이 성경을 알고 영적으로 안다면 오히려 훼방하는 자가 되지 말고 하나님 말씀에 순종하고 바로 알아 바로 가르치는 그런 자들이 되어야 되는 것이라 이 말입니다.
Unaposikia mambo haya ya kiroho na utii neno la Mungu, hivyo huwezi ukazuia kazi ya Mungu isitendeke.
그래야 하나님의 사랑과 하나님의 역사가 따르죠. 자, 그래서 이런 사람들을 어찌 우리 하나님께서 선택받은 하나님의 자녀라 인정해 주실 수 있겠습니까?
Unapata kuna wale ambao wanajiita ni Wayahudi lakini sio. Bwana anasema kwamba anajua hao watu ambao wanakashifu kazi ya Mungu, lakini wanasema kwamba wao ni Wayahudi na sio.
이들이 바로 자칭 유대인인 것이며 주님께서는 바로 이런 사람들이 하나님의 일을 훼방하고 있음을 아신다 하시며 실상은 그들이 유대인이 아니라 말씀하시지요.
Kwa maneno mengine, hawawezi kufanyika watoto wa Mungu.
즉 하나님의 자녀라 할 수 없다는 말입니다.
Ni watoto ambao ni watu ambao wanazuia kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu usiendelee, na pia wanazuia watumishi wa Mungu wasifanye kazi ya Mungu.
하나님 나라를 훼방하는 자들, 교회를 또 종들을 훼방하는 자들.
Ndugu zangu na dada zangu, haijalishi uko na imani kubwa kiasi gani,
즉 하나님의 자녀라 할 수 없다는 말씀입니다. 성도 여러분, 나 보기에 혹은 사람 보기에 아무리 믿음이 있어 보이고 의인인 것 같으며 선한 것 같아 보여도 하나님께서 인정하지 않으시면 소용이 없습니다.
ile ambayo unajifikiria uko nayo ama watu wengine wanafikiria uko nayo, na haijalishi unafanya matendo mengi mazuri aje, ni upuzi kama Mungu hatakutambua.
마태복음 13장 49절에서 50절에 보면 세상 끝에도 이러하리라.
Yesu alisema Mathayo 13:49 na 50, hivi ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Malaika watakuja na kuwatenganisha watu waovu na watu wenye haki, nao watawatupa hao waovu katika tanuru la moto ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno.
천사들이 와서 의인 중에서 악인을 갈라내어 의인 중에서 악인을 갈라내어 풀무불에 던져 넣으리니 거기서 울며 이를 갈미 있으리라. 저희
Warumi imeandika kwamba unafikia utakaso wakati unaamini kwa moyo wako ufufuo wa Bwana.
로마서에도 보면 우리 주님의 부활을 마음으로 믿어 의에 이른다고 그랬죠.
Wale ambao wanaamini kwa mioyo yao na wanaamini neno, hivyo wanaweza kufikia utakaso.
마음으로 믿는 사람은 지켜 행하니까 의에 이르러 가지. 악은 모양을 벗어버리고 비진리 벗어버리니까 의에 이르러 가죠.
Wanaondoa kila aina ya maovu na mambo yasiyo ya kweli, na hivyo watafikia utakaso, na hivyo wataitwa watu watakatifu.
그래서 결국 의인이라, 즉 하나님 아들, 딸이면 의인이란 말이 되죠.
Katika Agano la Kale, wale ambao waliitwa wenye haki, Mungu alitembea na wao.
구약에도 의인말된 사람들은 하나님과 함께 동행하는 축복을 주시지 않았습니까?
Nyinyi sio wenye dhambi sasa.
죄인이 아니라 죄에서 해방된 우리 주님이 죄를 대속해 주시고, 그래서 이 죄인이 아니라 하나님의 거룩한 아들, 딸이 되었다 이 말입니다.
Bwana Yesu alishatukomboa kutoka kwa dhambi, na sasa tunafanyika watoto wa kweli wa Mungu. Lakini mwisho wa dunia malaika watakuja duniani na watawatenganisha watu waovu kutoka kwa wenye haki, na watatupa wale waovu katika tanuru la moto, na pale kutakuwa na kilio na kusaga meno.
그런데 이렇게 의인 중에서도 세상 끝에 즉 심판날 의인 중에서도 천사들이 와서 의인 중에서 악인을 또 갈라낸다 이 말이에요. 풀무불에 던져 넣으리니 거기서 울며 이를 갈미 있으리라.
Hata kama wanaonekana kuwa ni watoto wa Mungu na wanaonekana kuwa wenye haki, kuna watu ambao wanafanya maovu kati yao.
하나님의 아들, 딸이라 해도 자녀라 해도 이렇게 의인인 것 같지만 그 안에 또 악을 행한 자들이 있다 이 말이에요.
Hawaishi kwa neno, lakini wanafanya maovu.
말씀대로 살지 않고 악을 행하나간 자들.
Wanajiita kuwa watoto wa Mungu na pia ni watu wa Mungu, lakini wanafuata matendo ya kimwili na matendo maovu, na hao watachukuliwa na watatupa katika tanuru la moto.
믿는다고 하나님의 자녀라고 백성이라 하면서 그러면서 육체 일을 쫓고 악을 쫓아 행해 나간 사람들이 있다 이 말이에요. 이런 사람들 갈라내어서 풀무불에 던져버린다. 즉 지옥불에 던져버린다는 말씀이지요.
Hata kama wanajiita kuwa watoto wa Mungu, kama maneno yao na matendo yao
스스로는 아무리 하나님을 믿는 자녀라 말해도 그의 말과 행실이 하나님의 자녀가 아니라면 그는 자칭 유대인일 뿐이며 마지막 심판날에는 모두 드러나게 된다는 사실입니다.
sio yale ya watoto wa Mungu, au basi ndio wale wanajiita kuwa ni Wayahudi, lakini mwishowe watadhihirika katika siku ya hukumu ya mwisho.
자, 그런데 이렇게 자칭 유대인인 사람들은 굳이 마지막 심판날이 아니라 해도 이미 그들의 삶 속에서 열매가 드러나지요.
Kabla ya siku ya hukumu ya mwisho, matunda ya wale ambao wanajiita kuwa Wayahudi yatakuwa yamedhihirika maishani mwetu. Kama kweli walikuwa watu wa Mungu, wangezaa matunda ya Roho Mtakatifu, wangeishi katika kweli, wangeishi katika upendo, na wangekuwa katika amani na watu wengine, na wangezaa matunda mema kupitia kwa matendo na maneno.
하나님의 사람이라면 당연히 성령의 열매를 맺어야 할 것이고 진리를 쫓아 서로 사랑하고 화평하며 선한 말과 행함의 열매를 맺어야 할 것입니다.
Lakini kama anakuwa ni watu wa wivu, wanahukumu wengine, wanalaumu wengine, wako na chuki na mabishano, je, hiyo ni kazi ya nani?
그런데 이와 반대되는 시기, 질투, 판단, 정죄, 미움, 분쟁 등이 나타난다면 이는 누구의 역사이겠습니까?
Hiyo ni kazi ya adui Shetani.
바로 사단의 역사이지요.
Hivyo wakati watu wawili ama zaidi wanashikana kufanya kazi ya Shetani, hiyo inaitwa sinagogi la Shetani.
그래서 이처럼 사단의 역사를 받아가는 사람들이 두 사람 이상 모이게 될 때 이를 가리켜 바로 사단의 회라 하는 것입니다. 자, 오늘날 많은 교회들이 이 사단의 회로 인하여 여러 가지 어려움과 고통을 받고 있죠.
Siku hizi makanisa mengi yanapitia magumu mengi na taabu nyingi.
그래서 교회가 뭐 수천 명 되는 것도 아닌데도 뭐 수백 명, 아니면 100명, 200명, 수백 명 돼도 그 안에 뭐 니파, 네파도 있고, 뭐 장로파, 목사파 뭐 있고, 그 서로 분쟁이 있고, 뭐 직원을 하든 뭐 사무에도 뭐 하면은 그냥 의견 충돌 대립이 되고,
Hata kama wana shirika maelfu, makanisa unapata iko na vikundi kadhaa. Unapata wanaanza kubishana na unakuwa na migogoro. Inafaa waunganishwe wawe kitu kimoja katika kweli na katika Roho Mtakatifu, na amani na upendo itawajia.
진리대로 하나 성령대로 하나 돼가야 됩니다.
Inafaa washikanishwe katika upendo na amani, lakini unapata sio hivyo.
화평과 사랑으로 하나 돼야 됩니다. 그릴 못한다 이 말이에요. 자, 사단의 회에 대한 구체적인 내용에 대해서는 다음 시간에 계속해서 살펴보겠습니다.
Tutaangalia zaidi kuhusu sinagogi la Shetani katika mahubiri ijayo. Ndugu zangu na dada zangu,
사랑하는 성도 여러분, 자, 그러나 그 어떠한 상황에서도 여러분의 마음이 부요하면 주변의 환경과 조건은 아무런 문제가 되지 않습니다.
haijalishi hali itakuwa aje, kama moyo wako ni tajiri, pia hali ambayo inakuzunguka mazingira yako haitakuwa ya muhimu.
여기서 마음이 부요하다는 것은 여러분의 마음에 천국의 소망이 넘치고 하늘나라에서 주어질 상급을 바라보며 믿음과 성령의 충만함을 잃지 않는다는 뜻입니다.
Wakati nasema uko tajiri, namaanisha kwamba uko na tumaini la mbinguni na haupotezi tumaini lako na haupotezi mjazo wa Roho Mtakatifu ukitazamia ile thawabu ambayo utapewa mbinguni.
마태복음 5장 3절에 심령이 가난한 자가 나오는데 여기서 심령이 가난한 자와 반대되는 의미의 심령이 부유한 자란 세상의 욕심과 자기 정욕, 자존심 등으로 마음에 가득 찬 사람을 뜻하는 것이고요.
Kwa upande mwingine, wale watu tajiri katika roho, ambayo ni kinyume ya kuwa maskini wa roho ambayo imeandikwa Mathayo 5:3, ni yule mtu ambaye amejawa ulafi na tamaa na kuna kiburi cha hii dunia. Hivyo
그런데 지금 말씀드리는 마음의 부요함이란 그러한 의미에서가 아니라 천국의 소망과 믿음, 사랑 등 영적인 것으로 그 마음이 부유한 것을 의미합니다.
wakati ninasema roho yako ni tajiri, sio kinyume na ile imeandikwa Maskini wa kiroho katika Mathayo 5 mstari wa 3. Namaanisha ni ile utajiri wa kuwa na sifa za kiroho na kuwa na tumaini la mbinguni.
이런 사람에 대해 고린도후서 6장 10절에 보면 근심하는 자 같으나 항상 기뻐하고 가난한 자 같으나 많은 사람을 부유하게 하고 아무것도 없는 자 같으나 모든 것을 가진 자로다 말씀하고 있지요.
Wakorintho wa pili inaongelea kuhusu hao watu. Wakorintho wa pili 6:10 inasema tukiwa kama wenye huzuni lakini siku zote tukifurahi, tukionekana maskini lakini tukitajirisha wengi, tukiwa kama wasio na kitu lakini tuna vitu vyote. Hakuna dhiki ama mateso ama maskini ambao itafanya wale watu ambao wako na utajiri wa moyo wakuwe na moyo mdhaifu.
그래서 이렇게 마음이 부유한 사람에게는 이 땅에서의 핍박과 환난과 궁핍 등 그 어떤 것도 결코 그를 약하게 만들 수가 없습니다.
Hii ni kwa kila mmoja wenu hapa. Hivyo tafadhali
이는 여러분 모두에게도 마찬가지입니다.
fanya moyo wako utajirike kupitia kwa mambo haya ya kiroho ambayo Baba Mungu anakupatia.
여러분의 마음도 아버지 하나님께서 주시는 영적인 것들로 부유해 보십시오.
Basi haijalishi utapitia magumu kiasi gani, haiwezi kufanyika kwa kikwazo katika maisha yako ya Kristo.
지금 현실에 어떤 어려움과 고난이 있다 해도 그것이 여러분이 가는 길에 있어서 아무런 장애물이 될 수가 없습니다.
Haifai uwe makapi ambao unaonekana kwa nje uko sawa, lakini ndani hauna kitu.
그러므로 여러분은 겉만 번듯하되 그 속은 아무 실속이 없는 죽정이가 되어서는 결코 안 됩니다.
Natumainia utajazwa na pia utazaa matunda mengi ya kiroho ili kwamba Bwana akusifu, ambaye atasema lakini utajiri.
정말 여러분의 마음 속이 영적인 열매로 꽉 차서 주님으로부터 실상은 내가 부유한 자니라 하시는 이러한 칭찬을 받으시기 바랍니다.
Hivyo basi, naomba utajiri wako uonekane pia kwa nje na pia uzae matunda mema na mazuri zaidi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba.
그래서 여러분의 마음의 부유함이 겉으로 드러나는 모습 속에서도 아름답고 풍성한 열매들로 나오게 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. 말씀 상고하시면서 통성으로 다 같이 기도하시겠습니다.
Let's think over the message and pray together.
할렐루야. 주님, 은혜와 사랑에 감사를 드립니다.
Hallelujah, Father God. Thank you for your grace and love.
아버지, 오늘도 들은 말씀이 믿음이 되고 생명이 되게 축복해 주옵소서.
Bless the message we heard today to become faith and life in us.
아버지, 역사해 주시기 원합니다.
Father God, work on us.
말씀도 들어서 양식 삼게 하시고 말씀대로 순행해 나가시는 우리 성도님들이 되게 축복해 주옵소서.
Bless us to listen to the message well, make bread from it, and keep the words and practice the words.
아버지, 근본의 빛으로 항상 둘러주시옵소서.
Father, bless us to be surrounded by the original light all the time.
예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘. 할렐루야.
Hallelujah.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
GCN 방송 시청자들, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장 육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수 마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away.
빛이 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed and made well.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them.
어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된 것도 풀어주고 일어나 걷고 뛸지어다.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯한 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 고통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.